Hii Kenya kazi ni kuexposiana tu, kuexposiana tu. Sasa goalkeeper hodari, nimuite hodari, goalkeeper machachari Matasia.
Sugu, tumuite Sugu.
Goalkeeper sugu manze, videos zimetoka, lakini Kenya na kuexpose. Alirekodiwa, allegations zimetoka, amekuwa aki throw in the towel. Kwa wale wajui ku throw in the towel, yani
Ni kutupa taulo.
amekuwa akiseti mabao. Amekuwa akiseti mabao.
Yaani amekuwa akitupeana.
Amekuwa bas, that's the correct word. Amekuwa akitupeana. Kianda Matasia amekuwa akitupeana.
Umemwita mpaka Matasi. Ni Matasi.
Matesia, ni Matesia.
Wala nimeenda Malaysia, poleni. Pole pole sana. Oi. Lakini on a very serious note guys, this guy amekuwa tu akitupeana bro. Ameamua tu cheki, you know what?
Wacha ziingie.
Acha tu ziingie Matasi, nimecorrect hapo jina vizuri.
Hawezi shika ball yani, hawezi shika ball.
Asante, asante Aleki.
Cheers, cheers.
Manzi. Haizi shika ball, amekataa kushika ball.
Yaani hawezi shika ball. Unajaribu, unajaribu, amekataa kabisa.
Ball imekataa.
Anawacha zinaingia.
Acha Kianda aende kwanza.
Kianda. Boychild amekataa kushika ball kabisa.
Unajua jina Matasi inamaanisha nini kwa Kiluhya?
Inamaanisha nini?
Makaratasi, yani rags.
Matasia.
Matasi.
Kama Matasi ni rags.
Matasi.
Yeah.
So unamaanisha
You know, Matasi is a very good goalkeeper.
Very good goalkeeper.
Akiamua tu kushika atashika. Si ndio?
kiama kushika ball.
Lakini kuna wakati niliwahi wauliza hapa. Wakani condemn the so called wazalendo kina Zita. Na bro ule alienda ile barabara kuu ingine huko.
Ya chemichemi ndio hiyo.
Wakani condemn sana. Kianda hizi ni stories tu, utake Harambee Stars grow nini. So, kuna clip moja hapa likinaonyesha game ya Iran. Si ndio? Nikauliza hizi friendly match gani hizi tunacheza? Tunaenda tuna lose lose tu. Sijui kidogo tukapiga Iraq kama ilikuwa gani tulipiga?
Tunanyoroshwa tu.
Tulipiga ya Iran.
Tukashtuka. Nikauliza hiyo game ya Cameroon, huyu msee amefanya nini usually? Akasema, oh, ni blunder tu, blunder hufanyika, angalia the good things ambazo amefanya. Nikauliza, ai, game fulani hapa acheza Kenya Police, anaachilia ndani.
Ndio hii.
Nimeongea na TM wa Kenya Police, my good friend George Maelo, akaniambia ni aje, that's why tulichuja huyo jamaa. Juu tulikuwa na evidence kuwa msee anafanya anapiga match fixing.
Pia.
Unakumbuka wakati Korir, Antonani Korir, huyu jamaa wa former CEO wa FKF, Patrick Korir, washai bust wase waki match fix, wakitaka ku match fix game ya Nairobi City Stars huko Lumumba Drive huko, I think so. Like 6 players walikuwa involved, wanataka kufix game hiyo weekend inakam. I want to ask the police at the previous federation, kwa sababu hao ndio walikuwa in charge ya football wakati hiyo kitu ilifanyika. Hiyo kesi iliendaje? Because hawa si wanakuja kutuharibia game. Na si ati hawa ma players tu ndio wako involved. Hii kitu ya match fixing niliexplain na chairman wa hii Zoo Kericho, inaitwa Ochieng. Akaniambia buda, hata ma journalist wako involved kwa hii kitu. Ma photojournalist wako involved. Alishika wase kadhaa hapo Zoo Kericho. Anashangaa game ni Zoo Kericho maybe versus Chemo ama timu tu. Game si kubwa, lakini walami wamekuja hapo kuona game. Wamekuja kudu.
Bulgarians.
Wamekuja kufanya nini?
Sikupoch talent.
Wapi?
Na alafu anakaa kwa stands huko. Kidogo naona
Dakika 79 unaona mzungu amesimama, bao inaingia.
Photoman anapiga picha pale kwa touchline. Si wanavaa bibs. Inakuwa like ikifika time fulani nikitoa hiyo bib, ma defender ni achilia.
Ni kupeana.
Unagichi? Alafu ikafika mahali nikajiuliza, kuna mabao tu zinafungwa kwa Kenya Premier League, unashangaa. Surely
Surely.
Unajiuliza maswali.
ni makipa wetu. Unakumbuka kitu tushai discuss aleki tukiwa mitaa yetu.
Yep.
Yaani Kenya Premier League goalkeepers ndio wako ama ni nini inafanyika?
Mukuchu.
Saa hii Matasi ndio huyu. Kenya 1 amepeana. Sasa tunataka kujua huyu Matasi alikuwa na nani? Hiyo kazi wanafanya na nani? Kwa si yeye peke yake.
Si, of course, definitely.
Kwa sababu ukisikia hiyo clip wanasema, you know I've never let you down.
Aseme pia.
You know I always keep my word.
So it's something they've been doing.
It is something wamekuwa wakifanya.
Ni kitu wamefanya for long.
Sisi tuko tu hapa tunaombea, tunaanguka kwa magoti.
Tunaanza kwa magoti, watu wana invest emotions zao.
Sasa.
Iko jamaa limekaa mahali nitaachilia ile the least expect.
But Kenda, let me ask you, do you think labda ni vile hawalipwi poa? Unajua mimi nilipa poa pia nitajitafutia.
Kuna hiyo, lakini ukiangalia Kenya Police si timu ati inalipa watu vibaya. Si Matasi peke yake ako involved kwa hii vitu. Hii ni network.
Ni wote.
Kwa sababu unacheki Qtee, Ocheka aliniambiaga ati unakaa hivi unajua wenyewe sijalipa hawa wachezaji. Lakini ukienda kwa Baesa wanaitisha zile ma 15 na ma 30, ma 21, karibu sema 30.
Wako ST.
Unajua wenyewe mzee sijamlipa lakini anaendesha ndai aina gani? Unaenda hivi kwa keje mzee unaangalia ai screen nini hiyo jamaa ndio anatoa wapi?
Unashangaa. Kwani huyu mtu
Because as a country, as a federation, vile walisema tu what criminalize doping system. It's the same thing, wanafaa criminalize match fixing. So Matasi needs to be arrested.
aseme na afinywe kwanza.
Afichue au ni nani wanafanya. Unajua chemichemi inasikizwa mpaka state. So unajua tukiongeaga wanafanya. Aseme hii kazi wamekuwa wakifanya na nani? Apeane simu yake itapigwe safu kama hii, waangalie huyu jamaa anaongeaga na kina nani.
DCI
Hii majamaa wote wakuwa arrested wafungwe.
kuwe funzo.
Iwe funzo. Bure tutakuwa na invest emotions tu bure. Watu wana lose mabet zao, kumbe jamaa kwa mahali imekaa ikasema imeingia, umeona? Imeingia. So umesikia kwa hiyo clip anasema when the boss sends you I will call you to confirm, which means huyu jamaa pia ako kwa hiyo deal.
I will make a call. Na kuna bosi
Ndani anakulia
Si ndio?
mwingine.
pia, yeah.
Ai Matasi ume kai kai kai.
Umechoma Aleki.
Lakini unajua vizuri, kuna time the enemy is poverty.
Aleki, Boychild.
The enemy is poverty.
Thank you very much.
Kuna time tulichapa hii story na Kianda, the first time alitoka Police FC, and that was the allegation. It was out there, but watu wakajaribu kucheza cool ni nini, story haikuenda sana. It looks like kuna mtu tu ameamua hapana, this story is not going to die just like that. Na ndio maana that video imeleak. It's not the first time Matasi amekuwa accused of match fixing. Tumeona either kwa national team, kwa timu ambazo amechezea, and when you think about it, impact yenye iko nayo kwa our local football ni kubwa sana if amekuwa akifanya that thing for long. Because remember, Matasi has played for Tusker FC. Matasi amechezea AFC Leopards, amechezea Kenya Police. Hizi ni timu every season Isaiah kwa Kakamega Homeboys.
Sahi ako homeboy.
Hizi ni timu zenye Kianda ziko na a big say on who wins the league. Because kama ni team kama Tusker FC, wako pale na compete na the likes of Gor Mahia every other season for the title. Ukiangalia Kakamega Homeboys, last few years walikuwa wamekaa team serious. Ukiangalia AFC Leopards, they're still trying to look for a title 20 something years on. Kwa hivyo kama amekuwa kwa these big teams na amekuwa akifanya hiyo kitu, inamaanisha then kuna championship zingine tukifuata, probably alikuwa na mkono kupeana that title.
Radio Citizen.
Radio.